Katika hii kituo cha Nyeri Police Station ambaye pia mimi nasimamia kama OCPD, tuko na kitengo ambaye tumeweka kwa watu wa kupiga ripoti kuhusiana na gender based violence, mambo ya watoto, children affairs. Hii ni in line with the government's affirmative action on those matters. So haswa watu wakiripoti pale kwa police station, ripoti huandikwa kwa kitabu kile tunaita OB ama occurrence book, and then hizo cases zenye zinahusiana na hayo mambo zinakuwa referred kwa hii ofisi iko hapa, na tuko na officers ambaye ni qualified kudeal na hayo mambo. Na sana sana ile mambo inakuwa dealt with hapa ni mambo ya watoto, haswa wale tunaweza sema children in need of care and protection kwa sababu ya moja ama nyingine. Pia tuko na sexual offenses cases, hizo ni vitu kama rape, defilement ama incest. Incest ni ile watu ya familia moja wanashirikiana kigono ambaye pia sheria hairuhusu. So hizo zikipigwa ripoti hapa, tuko na officers ambaye wana deal na those cases specifically, na tunashirikiana na idara zingine za serikali haswa kama hospitali ambaye pia kuna desk ama kitengo imewekwa ya kudeal na makosa kama hayo, kwa sababu najua kwamba wakati mtu amedhulumiwa kijinsia itahitaji mambo ya P3, kuna kuhitaji kuangaliwa na daktari. So katika hospitali tunashukuru kwa sababu ameweka desk haswa ya kusaidia sisi kwa hayo mambo, yeah.
Na labda kwa idadi, labda tuangalie hesabu, ni watu wangapi labda wanajifikisha hapa kutoa ripoti ambazo zinahusiana na dhuluma ya kijinsia?
Nikisema kwa haswa mwaka hii, tukitumia mwaka huu kama mfano, we have had kesi kama 12 hivi, ambaye kesi kama 4 ni za rape, sijui rape nafikiri inaeleweka. Pia tuko na kesi kama 7 ya defilement, hiyo ni ile kuonana kimwili na watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18. Alafu tuko na kesi moja ya incest, ile nimesema ni watu ya familia moja kushirikiana kigono.
Naam. Na labda hivi majuzi nakumbuka kuna kesi ambayo ilikuwa imefika katika polisi ama ili pia katika vichwa za habari, mwanaharakati mmoja mwanamke aliweza kuuawa na mumewe. Labda visa kama hivi labda zinashughulikiwa hapa na ni ngapi labda tunashuhudia katika mwaka tukimalizia?
Nakumbuka hiyo kisa yenye unasema, ningependa ku correct kwamba yule hakuwa bwanake, tulirudi kudhibitisha bwanake kwamba si bwanake, ilikuwa ni mtu anafanya biashara pamoja. Bwanake alirudi akajitokeza. Na ile kesi igawa ni ya kijinsia, pia inahusiana na mauaji. So ikishafika mambo ya mauaji, sasa hiyo imetoka kwa hii kitengo, itaenda kwa crime office ya kawaida, na haswa kwa DCI ambaye ndio wana deal na mambo ya murder, but still ina uhusiano na mambo ya
Swali la mwisho, kaunti ya Nyeri hapo awali tulikuwa tunaona visa ambavyo vinahusisha haswa wanaume kudhulumiwa na wake wao na labda pia wanawake. Labda visa hivyo vimepungua ama hali iko vipi sasa?
Ni kweli hapo mbeleni tuliwahi kusikia kwamba kulikuwa na visa ambayo wanaume wa Nyeri walikuwa wanalalamika kudhulumiwa na wamama, lakini ningependa kusema kwamba haikuwa ati kitu ya kipekee ya Nyeri, ni kitu inafanyika all over the country. Hatungependa ati iwe ni Nyeri peke yake, lakini hata hivyo hizo visa zilikuwa hapo zamani, kwa saa hii hatujapata hivi karibuni kisa cha aina hiyo. Ile report tunapata hapa ni wakati ya family dispute zile za kawaida, na watu hukosana kwa familia kwa mambo tofauti tofauti, pengine ni pesa, pengine bwana mlevi, vitu kama hizo. Na hiyo wakija hapa huwa wanahudumiwa, na kwa sababu wale officers wako hapa pia ni counselors, zingine hata wameongeleshwa hapa na wakaelewana, watu wakarudi nyumbani hata bila kupeleka mahakamani.
Naam, asante.
Yeah. Asante.
Haya, kama ulivyosikia basi swali ni kwamba hapa kuna maafisa ambao wako hapa na labda watu wakifika hapa wakiwa na labda kama mzozo, kwanza wanazungumziwa na labda kuna visa ambavyo havifiki mahakamani, na labda hiyo ni sababu moja labda tunaona idadi ya visa ambavyo ni vya dhulma dhidi ya wanaume ama pia wanawake katika kaunti hii ya Nyeri vikipungua. Na kutoka kwangu Swale sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.